Katika jiji lenye pilikapilika za mchana na utulivu wa usiku, Dar es Salaam, hadithi ya mapenzi ya kipekee ilianza kushamiri kati ya vijana wawili, Kevo na Margarita. Kevo, kijana mchangamfu na mwenye bidii, alikuwa dereva wa bodaboda maeneo ya Mbagala. Alijulikana kwa ucheshi wake na uwezo wa kuzungumza lugha za watu wote. Margarita, kwa upande mwingine, alikuwa mrembo mwenye tabasamu la kuvutia, mwenye kufanya kazi kama mhudumu wa duka kubwa la vifaa vya umeme eneo la Posta. Kevo alikuwa mtu wa kawaida lakini mwenye ndoto kubwa. Alikuwa na shauku ya siku moja kumiliki biashara yake binafsi, lakini kwa sasa alijitahidi kuhakikisha familia yake haikosi mahitaji ya msingi. Aliishi peke yake katika chumba kidogo cha kupanga, lakini furaha yake ilikuwa ya dhati. Upande wa pili, Margarita alikulia familia ya kawaida lakini yenye mshikamano, na alipenda kazi yake kwa sababu ilimpa nafasi ya kukutana na watu wapya kila siku. Siku moja, maisha yao yalivuka njia kwa njia ya bahati. Margarita alihitaji usafiri wa haraka baada ya kuchelewa kuingia kazini. Kwa bahati nzuri, bodaboda ya Kevo ndiyo iliyokuwa karibu zaidi. Alimpa ishara ya kuacha na kwa tabasamu, Kevo alimkaribisha kwenye bodaboda yake. Safari hiyo fupi ilikuwa mwanzo wa kitu kikubwa ambacho hawakutarajia. Safari yao ilijaa mazungumzo ya hapa na pale. Kevo, kama kawaida yake, alikuwa na ucheshi wa kuvutia. Alimsimulia hadithi za abiria wake wa ajabu na changamoto za kazi yake. Margarita alicheka sana, akishangazwa na mtazamo wa Kevo wa maisha. Kwa upande wake, Kevo alijikuta akivutiwa na tabasamu la Margarita na jinsi alivyokuwa mchangamfu. Alifikiria, kama huyu dada atakuwa rafiki yangu, maisha yangu yatakuwa na ladha tofauti. Baada ya safari hiyo, Kevo alihisi moyo wake ukidunda kwa nguvu kila alipoikumbuka sura ya Margarita. Aliamua kumtafuta tena, lakini hakujua angeanzia wapi. Kwa bahati nzuri, Margarita alikuwa amempa jina la duka alikokuwa akifanya kazi. Siku iliyofuata, Kevo aliamua kupita eneo hilo, akijifanya kama abiria anayeulizia huduma za duka. Margarita alishtuka kidogo kumwona, lakini akatabasamu na kumkaribisha kwa furaha. Kevo alianza kupeleka chai kwenye duka la Margarita kila asubuhi. Kwa kisingizio cha kumtembelea rafiki aliyefanya kazi hapo karibu, alijipenyeza kwenye maisha ya Margarita taratibu. Margarita naye alipoona juhudi za Kevo, alianza kumchukulia kwa uzito zaidi. Mazungumzo yao yaliongezeka kuwa ya kina, wakigawana ndoto na matumaini yao kwa maisha ya baadaye. Kevo alijifunza kuwa Margarita alikuwa na ndoto ya kujiendeleza kielimu na siku moja kuwa mkurugenzi wa kampuni ya vifaa vya umeme. Margarita naye alifurahia kujua kwamba Kevo alikuwa na ndoto za kuwa na biashara yake binafsi. Hii iliwafanya kuhisi kwamba walikuwa na maono yanayofanana kuhusu maisha. Siku moja, Kevo alialika Margarita kwa matembezi ya baharini Kigamboni. Walitembea kwenye ufukwe wakiwa pekee, upepo wa bahari ukicheza na nywele zao. Ilikuwa siku ya kipekee yenye mazungumzo yaliyojaa vicheko na shauku. Wakiwa wameketi kwenye mwamba mkubwa, Kevo aliweka wazi hisia zake kwa Margarita. Kwa aibu kidogo lakini kwa uwazi alimwambia, Margarita, moyo wangu umejawa na hisia za ajabu kila nikiwa karibu na wewe. Ningependa tupate nafasi ya kujua kama hisia hizi zinaweza kuwa mwanzo wa safari ya maisha yetu pamoja. Margarita alitabasamu, macho yake yakionyesha furaha ya moyoni. Kevo, hata mimi nimehisi hivyo. Sijawahi kukutana na mtu anayenielewa na kunifurahisha kama wewe. Nadhani ni vyema tukajaribu. Mahusiano yao yakaanza rasmi. Walikuwa wanandoa wasio rasmi wa Dar es Salaam, wakipitia changamoto za maisha pamoja. Kevo aliendelea na kazi yake ya bodaboda, wakati Margarita alihamasika kujiendeleza kielimu na kujiunga na kozi ya masoko katika chuo cha usiku. Kevo alimpa moyo na hata kumsaidia kulipia ada kidogo kidogo. Huku wakijaribu kuimarisha maisha yao, walijifunza kuaminiana zaidi.
Kevo alikuwa akirudi nyumbani akiwa amechoka, lakini tabasamu la Margarita lilikuwa tiba ya uchovu wake. Margarita naye alipata nguvu kutoka kwa Kevo, ambaye alimhakikishia kuwa ndoto zake hazikuwa za mbali. Mazungumzo yao ya kila jioni yalijaa mipango na maono. Walijadili jinsi watakavyofanikisha maisha yao pamoja, wakipanga kununua kiwanja na kujenga nyumba yao ndogo. Kevo aliahidi kuwa kazi yake ya bodaboda ilikuwa mwanzo tu, na alihamasika kuanzisha biashara ya usafirishaji. Margarita naye aliendelea kusoma kwa bidii, akiwa na lengo la kupata kazi bora zaidi. Hata hivyo, maisha hayakuwa rahisi kila wakati. Kulikuwa na changamoto za fedha, wivu kutoka kwa marafiki na wakati mwingine, majaribu ya watu wa nje waliotaka kuharibu penzi lao. Siku moja, Margarita aligundua kuwa rafiki wa Kevo, Juma, alikuwa akijaribu kumshawishi Kevo kuwa wanawake wa mijini hawafai kuaminiwa. Hii ilileta mvutano, lakini Kevo aliweka wazi kwamba alichagua Margarita kwa sababu alimpenda kwa dhati na hakuwa tayari kuruhusu uvumi wa nje kuvuruga furaha yao. Katika mojawapo ya siku za kawaida, Kevo aliamua kumshangaza Margarita kwa kumnunulia pete ya uchumba. Hakuwa na uwezo wa kifedha mkubwa, lakini alijitahidi kuokoa pesa kutoka kwenye kazi yake ya bodaboda. Aliandaa chakula cha usiku cha faragha katika eneo la Coco Beach, akimshirikisha Margarita mipango yake ya maisha ya baadaye. "Margarita, umekuwa sehemu ya maisha yangu kwa namna ambayo siwezi kueleza kwa maneno," alisema Kevo huku akitoa pete ya uchumba. "Ningependa uendelee kuwa sehemu ya maisha yangu, sio tu kama rafiki au mpenzi, bali kama mke wangu. Je, utanioa?" Margarita aliangua kicheko cha furaha, machozi ya furaha yakimtiririka. "Kevo, umebadilisha maisha yangu kwa njia ambayo siwezi kueleza. Jibu langu ni ndio." Baada ya uchumba wao, walipanga harusi ya kawaida lakini yenye maana kubwa. Familia na marafiki walikusanyika kushuhudia upendo wa kweli uliowaleta pamoja. Baada ya harusi, walihamia kwenye nyumba ya chumba kimoja Kigamboni, wakiwa na ndoto za kupanua maisha yao pamoja. Miaka ikapita, Kevo alipata fursa ya kujiendeleza na kuwa mmiliki wa biashara ya usafirishaji, huku Margarita akianzisha biashara yake ya vifaa vya umeme. Waliendelea kuishi kwa upendo na kuonesha mfano bora wa mshikamano wa ndoa kwa watoto wao wawili. Hadithi ya Kevo na Margarita ni ushahidi kwamba mapenzi ya dhati yanaweza kustawi hata katika mazingira magumu. Walipitia vikwazo vya maisha kwa pamoja na upendo wao ukawa nuru inayoongoza kupitia giza la changamoto za maisha.